Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
E bwana, no matter what, no matter what. Nikirudisha miaka ya nyuma wakati tunasoma, kuna misemo ambayo tulikuwa tunaisikia katika somo la Kiswahili, umeona? Na moja kati ya misemo ambayo tulikuwa tunaisikia not tu kwenye masomo, hata huku mitaani wanakuambia vya kurithi vinazidi. Huu msemo umeangukia kwa Harmonize. Nitakukumbusha story za nyuma tena kidogo. Unakumbuka kipindi kile ambacho Diamond ndo anajitafuta sasa kutoka toka, eh? Ilikuwa kila msanii ambaye anatoka nje ya nchi anapokuja kufanya shows hapa nchini Tanzania, kwa namna moja ama nyingine, basi Diamond atapambana apate naye hata collab kidogo. Umeona bwana. So tunaona kama ni mfumo ambao au mifumo mingi ambayo Harmonize sasa hivi anaenda nayo au anaitumia katika career yake ya muziki ni ile ile ambayo ilikuwa inatumika kwa upande wa WCB, especially kwa bosi wa timu hiyo ambaye namuongelea hapa ni Diamondplatnumz. Na nikukumbushe tu siku kadhaa nyuma, Bayanni tokea nchini Nigeria, huyu ni moja kati ya vijana ambao wanaunga kundi la Mavin Record, yuko chini ya Don Jazzy. Ni kijana mdogo ambaye mpaka sasa hivi bado yupo chuo anasoma na anatamba na ngoma ambayo inaitwa Ta Ta Ta. Ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri kinoma noma. So Bayanni alikuja nchini Tanzania kufanya shows. Tuliona pale makeke yake na Gigi nini, the way Gigi alivyompokea na vingine vingi ambavyo Gigi aliviahidi kabla hajafika Bayanni, basi nafikiri atakuwa amevitimiza. So ikawa ni zamu ya Harmonize kumpeleka Konde Village, eh? Unajua Harmonize ana compound yake au kijiji chake pale, ni moja kati ya nyumba kali ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania. Na nikukumbushe tu wawili hawa Diamondplatnumz na Harmonize, bosi wao au mwenye nyumba wao ni mmoja. Ndo pale pale tunarudi vya kurithi vinazidi au like father like son. Yes. So Bayanni aliingia katika studio ambayo iko katika nyumba ya Harmonize kwenye Konde Village, na nafikiri sasa hivi wako mbioni kutengeneza ngoma au tayari washamaliza usiku wa jana. Yes. Remix ya Single Again imetiwa vocal na Nkosazana, eh? Nkosazana Daughter. Huyu ni kukumbusho yule mdada aliimba ngoma fulani hivi. Na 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 na. Kuimba sijui bwana, lakini kwa nakupa picha tu mtazamaji wa Lokoma TV ili ujue Harmonize mwaka huu 2023 yuko kasi kiasi gani. Nikikurudisha tena nyuma, Diamondplatnumz alituambia kwamba mwaka huu 2023 ni mwaka ambao kama alikuwa anaanza upya muziki, yani kama alikuwa anajitafuta, lakini naona vile vile Harmonize anajibu kwa vitendo kwa hivi vitu ambavyo sisi tunaviona. So let's tuangalie umoto na sisi watu wa burudani tunafurahia tukiona vita kama hizi ambazo zina manufaa kwa muziki wetu hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Skala Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending. Until next time, bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.